Kiongozi akipewa adhabu na shirikisho aache atumikiwe adhabu yake. Kama ni faini aache alipo mwenyewe ili aone machungu na kosa alilofanya. Kama leo hii tunaamua kuchangisha pesa kumsaidia msemaji au kiongozi yoyote kwenye taasisi kwenye mpira, maanake tunaendelea kufuga ugonjwa kwenye taifa letu. Mtu kafanya kosa kwa makusudi tu, lakini watu wanaenda wanachangisha hela wanamlipia. Maanake tunakubali mtu awatukane watu kwenye mamlaka ili mradi watu wachange hela aendelee kutukana. Kwa hiyo masuala haya kwa wapenda soka kwenye taifa letu, kama tunataka mpira uendelewe, mtu akifanya kosa acha anyonyolewe ili ajue kwamba alichokifanya akistahili, mpira wetu tunataka unyooke. Lakini kwa mfumo huu mtu kapigwa faini, kachangiwa hela tayari imepatikana, inaenda kulipwa. Sio si kesho atatukana tena. Kama tutakuwa na mifumo hii, mtu anafanya kosa kwa makusudi yake, lakini anachangiwa hela anaenda kulipiwa, maana tunafuga ugonjwa.
Bwana Mnandi Junior, tumeshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 4-0, lakini mara baada ya mchezo huo kuja kujua kwamba baadaye kwamba Fountain Gate wameweza kumsitishia mkataba golikipa wa timu hiyo kwa kile kinachoelezwa kwamba ameigharimu timu yao kuweza kufunga goli 4 na klabu ya Young Africans. Tuanzie hapo, una lipi la kuzungumzia?
Mimi kwenye hilo binafsi sisapoti kusitishiwa mkataba John Nobo hata kidogo. Kusapoti kwangu mimi kuona inafaa viongozi wa Fountain Gate wote watakuwa wajiuzuru. Mimi ndo nitakuwa najua kwamba maamuzi yaliyotumika ni sahihi. Baada ya ule mchezo ningesikia viongozi wamejiuzuru, wameachia mamlaka kwenye ile timu, waache watu wengine waje kuichukua Fountain Gate waifikishe nchi ya ahadi. Hawastahili kuiongoza Fountain Gate. Leo hiyo kuniambia kwamba golikipa amehusika kwenye ule mchezo, amehusika, amechukua hela. Nyinyi mmeingia mkataba na hao jamaa kwamba hao jamaa washakabidhiwa shamba wavune pilipili. Sasa hizi wanavuna pilipili, mnamlaumu yule anaolinda lile shamba la pilipili. Si unyanyasaji? Huo si unyanyasaji? John Nobo anakosa gani? John Nobo anakosa gani kwenye ule mchezo?
Kwani Mnandi Junior si golikipa amefanya makosa ndio maana?
Sio kweli. Yaani watu hapo wanaangalia walikoangukia, waangalie walikojikwaa. Waangalie kwanza walikojikwaa. Kuna shida gani pale mpaka umeanguka? Wangepangalia hapo, mimi ndo ningeona wako sahihi. Ndio maana nakwambia viongozi wa Fountain Gate kwa mechi ya jana, wao ndio watakuwa watu wa kwanza kujivua gamba. Wavue makoti yao waweke pembeni, waiache timu ikiwa salama. Waje watu wengine waiongoze hiyo timu ya Fountain Gate. Sawa? Mwenye timu yake ana hela, mtu wa migodi. Kama vipi wamwachie? Saizi atafuta watu wengine waje kuiongoza hiyo timu. Hao waliokuwepo hawatoshi. Huwezi kumlaumu goalkeeper kwamba kauza mechi, afu unamsitishia mkataba wake. Wewe uliomwajiri huyo goalkeeper, wewe mkataba ulioingia na hawa GSM, una faida gani? Una afya gani kwenye mpira wa Tanzania? Tushaona hapa timu hapa wachezaji 7 first 11 wamewekwa benchi wa kucheza. Kwenye kikosi cha kwanza 7 wanaambiwa kwamba wamecheza mechi mfululizo, wamechoka, wamepangwa wale ambao hawapatagi nafasi. Washapigwa goli 2 ndio wajifanya wanaingiza angalau wale kwenda kuzugazuga. Kwa hiyo tusidanganyane. Sawa, huu ni muda wake nyuma mwiko, anavuna pilipili saizi za mwendo kasi. Baada hapo anaandaa tena mashamba kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba John Nobo ana matatizo kachukua hela. Sio kweli. John Nobo mimi namtetea, hajachukua hela. Viongozi wa Fountain Gate wao ndio wamechukua hela. Ila wanamsukumia jumba bovu nani? Golikipa, ili waonekane wao wako salama. Lakini ukipa hana kosa hata robo.
Kwani kwa ubora Fountain Gate na Young Africans, wewe unafikiri kiubora kwa maana ya timu Fountain Gate wanaweza kuzuia Young Africans kwenye mchezo kama ambavyo ilipigwa jana na Young Africans kuibuka na ushindi goli 4-0?
Ubora wa wachezaji wako, ubora wa uwezo wako wa kipesa haukufanyi wewe ndio kila siku ukapata matokeo kwenye mechi. Unaweza ukawa bora kwenye uwekezaji lakini kwenye pichi ukakosa matokeo. Kwa sababu tukizungumzia vilabu bora huwezi kuiacha Azam FC. Lakini Azam FC hapa ina struggle. Ina kila kitu kuliko vilabu vikubwa. Ina uwanja, ina gym, ina hosteli, ina swimming pool, sawa? Ina kila kitu. Lakini ile pale ile kwenye picha haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuwa na pesa sio ndo kila kitu. Kwa hiyo binafsi tukizungumzia kwa wachezaji, kweli wachezaji wa nyuma mwiko wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wa Fountain Gate. Lakini wote mkiwa mnacheza ligi moja, huwezi kumdharau Fountain Gate kwa sababu naye anatafuta kitu kwenye ligi hii. Saizi wengine wanajiokoa kutoka kushuka daraja. Sasa saizi kama mtu anafungwa kirahisi rahisi, maana si yule anaenda bondeni. Kama Kingodi tayari wameshashuka. Baada ya matokeo ya jana kufungwa na Coast wameshashuka. Hatuko nao tena msimu ujao kwenye ligi kuu, maana wajipange tena kwenye championship, labda msimu unaofuata waweze kurejea tena, lakini tayari hatuko nao. Kwa hiyo binafsi nao kila mtu anajipambanua saizi kutafuta nafasi yake ya kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ukiona mchezo uwanjani mtu anapata matokeo ya ukakasi, watu lazima walalamike. Kwa hiyo wenye haki ya kulalamika kwenye mechi ya jana ni mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na tajiri mwenye timu yake, sio viongozi wa Fountain Gate. Viongozi wa Fountain Gate wao ndio wameihukumu ile mechi wafungwe. Kama wamekubali kuingia ule udhamini wao, manake ndio wamekubali wafungwe siku ya jana.
Wasimlaumu golikipa. Maana naona watu wengi wanalalamika kufuatilia huko. Golikipa anaangushiwa jumba bovu. Golikipa hana makosa. Sawa? Golikipa hana makosa. Wewe unajua kabisa kwamba nyumbani kwako wewe ni sehemu ya takatifu. Wewe unakubali kukaa na wezi, unategemea nini? Patakuwa takatifu hapo? Maana wewe mwenyewe uliokubali kukaribisha hao watu sio. Wewe ndio mtu wa kwanza ujisalimishe. Kwa hiyo binafsi golikipa asitumiwe mzigo. Hapa viongozi watakuwa wavue makoti yao, warudishe pale ofisini, wakatafute maisha sehemu nyingine, washashindwa kuiongoza Fountain Gate. Lakini wasimtupie John Nombo eti wanajifanya wamemsitishia mkataba wake, ni kumnyanyasa tu. Kujiona wao wako salama kwa sababu wao ndio waliomsajili. Lakini John Nombo hana makosa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo walichomfanyia golikipa nafikiri unadhani wamemwonea?
Kwa hiyo wasimlaumu John Nombo. Wamemuonea kwa 120%. Nimekwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Tuliona mpaka kocha na yeye akamlaumu golikipa. Magoli yanayofanyika pale ya kwa yani anasema wanapeana tu, anapeana tu.
Kocha ana haki, kocha ni mwajiliwa, kocha amekuja kufanya kazi. Inawezekana kwenye lile kocha hajui. Lile anajua ni management ya timu. Kocha jukumu lake kukaa na wachezaji kambini, mazoezini na kuipeleka timu uwanjani. Sasa alichokiona lazima kocha ana haki ya kulaumu. Lakini huwezi kuniambia kiongozi eti baada ya mechi unamsitishia golikipa mkataba. Kwani leo hii ulivyoingia mkataba na GSM kujua haya yatatokea? Eti yani wewe unafuga mbwa nyumbani, tena mbwa wenyewe uliofuga wa kike.
Sasa ina maana
Utegemee kwamba mijibu ya kiume sitakuja nyumbani hapo. Ikija hapo kinatokea nini? Maana itapigana hapo kwa ajili ya kugombania jiko hilo. Kwa hiyo hilo sio jambo geni. Sawa, hilo sio jambo geni. Kwa hiyo wao walioingia ule mkataba wanajua hiki lazima kitokee, na wote waliodhaminiwa wamefungwa kiuniuni tu. Sasa nyinyi nani mlalamiki? Leo mnamtupia mzigo golikipa. Hana matatizo huyo mchezaji. Wasije wakamharibia CV yake akakosa au gari sehemu nyingine. Kuna vilabu vinamwangalia sasa hizi. Inawezekana akapata kazi kesho. Lakini hawa ndio wanamsababisha huyu kipa aonekane sio bora. Kwa sababu tayari mazingira mabovu yameshatengenezwa toka nyuma huko. Kwa hiyo viongozi kwenye hili wao ndio watakuwa watu wa kwanza kurudisha makoti yao ofisini pale ya Fountain Gate, wakatafute maisha sehemu nyingine. Wameshindwa kuiongoza timu. Lakini wasimlaumu golikipa. Na hii yote ndio inafanya ligi yetu isiwe bora kila siku. Ligi namba 4 hivi. Mpira wa ovyo ovyo. Utakuwa na ligi hapa namba 4 Afrika. Hii hapa kuna ligi namba 4, hapa kuna timu namba 4 iko Tanzania.
kwa hiyo kwa upande wako Mnandi Junior, una lipi la kuzungumzia sasa, kutoa ushauri kwa mamlaka ili mambo yakae sawa ndani ya Fountain Gate na ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League?
Mamlaka mwenye timu yake. Sawa, hawa watu wanakupiga. Hakikisha hawa piga chini, tafuta viongozi wengine waiongoze hii timu. Ukiendelea na hawa, hii timu msimu ujao inashuka daraja. Msimu huu ikipona, manake ipo kule kule kwenye sio pazuri sana. Ikipona msimu huu, msimu ujao inashuka daraja. Kwa hiyo hapa hapa jitahadharishe mapema, usipoziba ufa, bosi wa Fountain Gate utajenga ukuta.
Bwana, tumalizie na hili. Young Africans bado yuko anaendelea kukaa kileleni. Mmeshapitwa pointi nyingi sana watu wa Msimbazi Simba. Je, vipolo vilivyosalia mnyama ataweza kuvitafuna vyote akarejea kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League? Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza.
Sisi vipolo vyetu saizi tumevifungia baharini, havipo kwenye freezer wala friji. Vipo baharini chini kabisa kule. Ndio vilivyokuwa kule vipolo vimewekwa huko. Hivyo tutavila hata mwakani. Ikiwezekana tusicheze mwaka huu. Mwakani kwanza tumalize shughuli ya Kiafrika hii. Hii shughuli nzito tuliopewa hii. Kwa hiyo hii zamana tutakuwa mpaka tukamilishe wapi tumeishia. Sasa hizi sio kutuambia kuna swala la ligi Tanzania, sisi hatujui kama kuna ligi Tanzania sasa. Sisi tunajua ligi Tanzania imesimama. Sasa kama kuna watu wanacheza sisi hatujui. Kwa tunachokijua sisi tumalize mashindano ambayo tumekabidhiwa zamana, tukishamaliza tutarudi huko tutakuja kupambana. Sasa saizi mtu kashacheza michezo minne, mimi sijacheza. Mimi sisahau kama kuna ligi. Mimi jana nyewe mtani kwangu nimeshangaa naona watu wanafunga funga matambala pale, nikauliza vipi? Kuna shughuli wapi? Oh, kuna shughuli iko Babati huko Manyara. Ah, kumbe kuna shughuli Babati. Shughuli ya nini? Oh, ligi kuu. Ligi kuu Tanzania kwani bado inaendelea? Mimi nimeambiwa ligi kuu imesimama, kuna break ya kimataifa. Kumbe ligi inaendelea bwana. Kwa binafsi huu sio muda sio kujadili ligi. Sisi kwanza tumalize shughuli yetu. Ligi sisi tutamalizia hata mwakani. Saizi vipolo vikwambia viko chini ya bahari saizi. Na hakuna hata kipolo kimoja tutakiacha salama. Maana hapa akili yao yote kwamba Simba anaweza akatoa sare mechi moja au akafungwa, wao wakatangazwa kuwa mabingwa. Tuwaambie kabisa, mechi ya ubingwa bodi ya ligi muda huu. Maana mpaka leo hamjatangaza, mmetoa hukumu ya Ally Kamwe, saizi watu wanachanga huko. Sawa? Hii mngempiga lungu la ile miaka miwili, sidhani kama watu wangemchangia nao wakakae lock up. Sawa? Lakini kwa sababu mmeweka hela, watu wanachanga huko nao washapata hela kumlipia. Sasa kama watu washamchangia washapata hela kumlipia, sasa adhabu ina faida gani? Na tuwaombe mashabiki wa vilabu hivi hapa mchini, kiongozi akipewa adhabu na shirikisho aache atumikiwe adhabu yake. Kama ni faini aache alipo mwenyewe ili aone machungu na kosa alilofanya. Kama leo hii tunaamua kuchangisha pesa kumsaidia msemaji au kiongozi yoyote kwenye taasisi kwenye mpira, Maanake tunaendelea kufuga ugonjwa kwenye taifa letu. Mtu kafanya kosa kwa makusudi tu, lakini watu wanaenda wanachangisha hela, wanamlipia. Maanake tunakubali mtu awatukane watu kwenye mamlaka ili mradi watu wachange hela aendelee kutukana. Kwa hiyo masuala haya kwa wapenda soka kwenye taifa letu, kama tunataka mpira uendelewe, mtu akifanya kosa acha anyonyolewe ili ajue kwamba alichokifanya akistahili, mpira wetu tunataka unyooke. Lakini kwa mfumo huu mtu kapigwa faini, kachangiwa hela tayari imepatikana, inaenda kulipwa. Sio si kesho atatukana tena. Kama tutakuwa na mifumo hii, mtu anafanya kosa kwa makusudi yake, lakini anachangiwa hela anaenda kulipiwa. Maana tunafuga ugonjwa. Huu ugonjwa tutakuwa tuache umalize wenyewe, kwa sababu leo hii hiki alichokipigwa faini maana anaonekana kama mafuta. Maana ile hela angeitoa mwenyewe kwenye mfuko wake ingemuuma. Lakini hela inatoka kwa mashabiki. Maana haiwezi kumuuma kwa sababu hela hajatoa kwenye mfuko wake. Kesho atafanya mara tatu hili alilofanya. Kwa hiyo nawaomba mashabiki, tunawapenda kweli wasemaji wetu, tunawapenda kweli wachezaji wetu na viongozi wetu. Wanapofanya makosa acha wahukumiwe, walipe pesa kupitia jasho lao. Tusitoe pesa sisi kwa utashi, kwa kusema kwa sababu msemaji wetu tunamchangia. Kuchanga sio dhambi, lakini kwenye sehemu ambayo imetokea dharura, ambaye kaonewa, tunaweza tukachanga. Sio kwenye vitu kama hivi. Mtu anakaa kwenye media anatukana taasisi kwa makusudi tu, anapigwa faini, sisi tunatoka tunachangishana kumchangia mtu, haisui hata siku moja. La ya adhabu, mtu mwache atumikie adhabu ili dawa iingie. Kwa hiyo kwenye hili si support hata kidogo. Kwa hiyo kwa nyinyi wote ambao mmemchangia Ally Kamwe, nyinyi mnaendelea kufuga ugonjwa wa Ally Kamwe, aendelee kutukana mamlaka, aachwe atoe pesa mwenyewe kupitia mfuko wake, alipe kule kwenye shirikisho. Kwa hiyo hii tutaendelea kufuga ugonjwa kila siku, na sio Ally Kamwe, hata akiwa Ahmed Ally, hata akiwa msemaji wa Fountain Gate, akiwa msemaji sio wa King Godi wa Azam, aache alipo mwenyewe. Vipo vitu vya kumchangia, sio hiki. Tumchangie mtu kwenye maendeleo, tusichangie mtu kwenye kurudisha mpira wetu nyuma. Tutakuwa tunakosea na tutakuwa tunaudhalilisha mpira wetu wa Tanzania.
Bwana, shukrani sana Mnandi Junior, na nakutakia kila laheri kwenye majukumu yako mengine.
Asante sana.